Uza mrembo wangu.
Oh, aya. Mrembo karibu sana.
Eh, aha.
Utatumia nini?
Ah, mko na nini?
Babe, itisha kitu yote yenye unataka. Eh.
Ah, okay. Ah.
Tuko na Spanish omelette.
Mhm.
Pia tuko na broccoli, broccoli and coriander.
Aha. Okay.
Broccoli na coriander inakuja na inawekwa asali juu, which is very nice.
Mhm. Okay.
Na pia tuko na fish fingers.
Mhm.
Fish fingers inakuja na eucalyptus juice.
Alright.
Inakuja na eucalyptus juice.
Mhm.
Utakula gani?
Ah, nilete yote.
Sawa, so hiyo yote itakuja, utaanza na nini kwanza? Kuna juice.
Ah, juice.
Sawa.
Eh, nilete juice. Yeah.
So hiyo yote itakuja 3500.
Sawa, it's okay.
Okay, sawa.
Yeah.
Ah, you're welcome.
Thank you.
Bro, bro, bro. Tunaweza ongea kando. Bro, bro, bro.
I'm coming, I'm coming.
Babe, nini?
Ngoja kidogo.
Ah, you're welcome.
Alright, thank you. Alright.
Have a great time.
Yeah, thank you.
Sawa, you're welcome. Chakula inakuja.
Okay.
Bro, ona bro, shida ni gani?
Ona, ona.
Hii si ni yetu hii.
Ah, ngoja, ngoja kwanza. Bro, ngoja nikuulize.
Eh.
Hiyo brokoli umesema ni ngapi?
No, kwa ile chakula ameitisha, hiyo yote, hiyo omelette na hiyo broccoli na hiyo fish fingers yote ikiwekwa pamoja na hiyo juice inakuja 3500.
Wacha nifanye kazi.
Hapa, no, hapa unajua sasa wewe ni customer haukubaliwi kushika hii kitu ukate nini, ukate maua.
Sio venye unafikiria, sio venye unafikiria bro.
Kama unajua sisi ni wanaume. Kama bill ama kama umeona imepitisha ile yenye ulikuwa nayo, unaweza sema, unaweza ongea.
Nasikia.
Unajua tuongee kama wanaume. Hata mimi ni mwanaume, saa ingine napitia ile shida yenye uko nayo. Kama umepitia shida kama hiyo, usikuwe na wasiwasi. Ulikuwa na ngapi? Budget yako ilikuwa ngapi?
Ona bro, wacha nikwambie. Nimehustle miezi 4 ndio nilete huyu dem out. Nimepata 2400.
Naelewa. Kama ulikuwa na hiyo, unajua don't worry yourself. Unajua sasa hiyo utajiaibisha mwenyewe na si ni wanaume.
Ah, ah, niliona tu afadhali kuliko mkuje mniaibishe, afadhali nikuje tu nianze kazi direct.
Wacha nikusimamie, let's hakuna haja. Tufanye hivi. Tufanye hivi, wacha nikuambie. Kuna hata mimi unajua saa ingine mimi nakuwa na mashida kama hiyo, but sometimes you also kama mwanaume there is a way wewe unakuwa na investment yako. Vile wewe umesema ulikuwa na, umefanya investment. Sasa kuna mahali unaweza fanya investment. Kuna mahali, wacha nikuibie siri, inaitwa Digital Transformation Limited website ambayo ukiingia pale kwenye simu yako ukiinvest kama hii 2500 yenye umeniambia, unapata interest ya 10%. Interest ya 10% ni kumaanisha ukiweka hiyo 24 2500 within 24 hours umeshapata 2750, hiyo ni 2750 ama namna gani?
150.
Sasa hiyo kama mwanaume unaona kama hiyo si ni investment ambayo in 24 hours unaweza uka withdraw hiyo pesa yote ama withdraw profit ubakishe ile ingine, but hata unaweza withdraw yote. Pia kama ile mrembo yako unaweza ukamfanyia referral ile kumwambia aingie kwa hiyo Digital Transformation Limited, hiyo website ya kufanya investment.
Oh, yeah.
Akiingia kuna 6%. 6% ile commission ya referral wewe unapewa.
Ninapewa ama anapewa?
Sasa ukiambia mrembo ainvest kama 3000 unapewa 6% ya hiyo 3000 inakuja kwako.
Inakuja yangu.
Unajua si ni wanaume, weka hii kitu chini na urudi huko. Hiyo 2500 yenye ulikuwa nayo, hii ndio hii website, wacha nikuandikie.
Alafu
Nitakuandikia kwa hii karatasi na nikuletee hapo kwa meza kisiri, inaitwa Digital Transformation Limited.
Alafu na ile pesa yenye imebaki juu yenye sijalipa nitafanya
We enda kaa na ujifanye usijiaibishe. Mimi nitakusimamia alafu nitakupatia namba unitumie after 24 hours. Weka hii kitu chini.
Sawa.